Yes, Wakristu nataka tusikizane hapa na tuelezane bila ya mabishano, bila ya kupingana. Yeshua aliexist 6 BC to 70 AD na inaonekana kwamba alikuwa mtu mweusi. Hata Putin alipofungua vitu vya historia ilionekana kwamba Yeshua alikuwa ni mtu mweusi. Hapa tukatengelezewa Jesus ambaye mnaita Yesu hata kwa sasa kwa vitabu vyenyu, kwa vya Biblia mmebadilisha mkatoa Yeshua mkaweka Jesus ama Yesu. Huyu ni mtu ambaye alitengelezwa 1769 to present day, si ndio? Sasa mimi nataka tuende katika vitabu vya Biblia ili msijaribu kuruka etio kala imati, kala inamata. Hauwezi kupatia mtu sura nyingine, sura tofauti na ambayo si yake, alafu unasema haimati ni imani. Hakuna kitu kama imani, lazima tufuate maandiko vile yanasema. Na natumia vitabu vya Biblia, okay? So, biblical proof Jesus was a black man. The truth that they have been hiding into you. Kitu ya kwanza. Tukienda Revelation 1:14 to 15 inasema, his head and his hairs were white like wool, and his feet like unto fine brass, as if they burned into the furnace. Hiyo inamaanisha kwamba hair like wool, not straight, not silky, but woolly, textured like that of an African man. Feet like burned brass. Imagine bronze glowing from fire. Dark, rich, blackened color. This isn't European imagery. This is a man of color. Of course, ukienda Daniel chapter 10 verse 5 to 6, Biblia inasema nini? The color of his arms and his feet like polished brass. Venye mnaona kwa hii picha ya Yeshua. Okay? The prophet Daniel, of course, saw the same thing. Arms and feet shining like polished bronze. Every description of his skin points to dark tone. Mutapinga hiyo? Not pale, not pink, but brown, deep brown, radiant under the sun. Ukienda kwa Matthew chapter 2, 13 to 15, inasemaje? The child fled with his mother into Egypt to escape Herod. Herod alikuwa anataka kuua Yeshua. Yeshua wakakimbia wakaenda Egypt. Kama huyu mtoto Yeshua ndio Yesu wenyu alikuwa mweupe, atakimbiaje Egypt kwenda kwa watu weusi? Si itajulikana kwamba kuna stranger huku? So the only thing Maria na Yosefu wali have to do ni kufanya nini? Kukimbilia ambako watoto weusi ni wengi, wanafanana nani? Wanafanana Yeshua. Tena swali linakuja, huyu Yesu wenyu ni ya wapi? Eh? Just think about it. How could a white baby hide safely among the dark-skinned Egyptians? He could blend in only because he was black. He looked like them. Simple. Ukienda kwa Acts 13:1, Simeon called Niger. Okay? Niger meaning black man. Among the first teachers of the Christian faith, black men were leaders. Early Christianity was born among the people of color, Africans and Hebrews together. Okay? Sasa mkisema Jesus was a Jew, ndio maana Jews wanasema nyinyi mnaabudu nini? Binadamu, kwa sababu Yeshua was not a Jew, was a Hebrew. Na huyo ndio Bible inazungumzia. Huyu Jesus wenyu wa 1796 mlimtoa wapi? Okay? Tukienda kwa kitabu cha Solomon chapter 1 verse 5 to 6, it says, I am black but comely. The sun has looked upon me. The ancient Hebrew poetry reflects the complexion of Israel's people, dark, sun-kissed skin. Jesus, a descendant of David and Solomon, carried the same lineage, black and beautiful. So sisi ni kina nani? Because Africans, we are not Africans. The word African comes from a man, a Roman Empire who conquered Africa and called Africa, the continent, after him. His name was Africanus. So we are not Africans. Do you know who we really are? Anyway, let us continue. Ukienda Lamentation 4:7, Lamentations chapter 4, 7 to 8 inasema their visage is blacker than a coal. Hii inamaanisha nini? Even the holy Nazarites, those devoted to God, were described as having coal dark faces. These are the people Jesus came from. Israelites with skin like polished brass and hair like wool. Kwa hivyo hawa watu wanajiita watu wa Yesu. Yes, huyo Jesus, Jews wenye hawa maJews, huyo Jesus ndio wao. Lakini Yeshua ndio sasa sisi tunatoka kwa lineage yake. Sisi ndio weusi. Huyo Yesu mnaabudu ambaye ni binadamu ambaye alitoka kwa Jews, mmemtoa wapi nyinyi? Mbona mnajilazimisha kuabudu binadamu mnaacha Mwenyezi Mungu? Hilo ndo swali langu. Ukienda Jeremiah 8:21, it says, "For the heart of my people am I hurt, I am black." The prophets themselves spoke of being black. The Bible never denied it. The world just chose to repaint it. Easy, easy. So what is the hidden truth hapa wa Kenya? What is the hidden truth wewe Mkristo leo ikiwa ni Jumapili? Over centuries, Western art and religion whitewashed the image of the Messiah, turning a Middle Eastern African-looking man into a European figure. But the truth doesn't fade. It rises from the scripture itself. I can assure you, Jesus wasn't a savior for one race. He was a black messiah walking in a colonized world, healing, teaching, and standing for the truth in skin that still makes the world uncomfortable. Okay? Ndio maana wakakuja kufanya nini? Wakamuua. So next time you see the picture of a pale Jesus on the church wall, remember the Bible told you who he really was. Hair like wool, feet like burnt brass, born among the oppressed, and still the light of the world. Umenielewa hapo? Alafu mtasema, oh, mimi nawachukia, oh, sijui nini nini. Ukweli unabakia kuwa ukweli na uongo unabakia kuwa uongo. You will only struggle to defend a lie, but the truth stands out on itself. Sasa niambieni, hizi verse za Bible zinanifavor mimi. Ndio maana Wakristo nawauliza na nitashinda nikiwauliza, mnaabudu Yesu mgani huyu? Huyu Yesu ni nani mnayemwabudu? Mlimtoa wapi? Kwa sababu kulingana na Biblia huyo sio Yesu. Hata Wayahudi wenyewe wanasema huyu sio Yesu, sio mwana wa Mungu. Huyu alikuwa tu mtu hapa na alikuwa mwalimu kama sisi, alikuwa rabii, alikuwa anaishi kwa njia zetu. Nyinyi mnatuambia ni mtoto wa Mungu, sio Mungu. Mlimtoa wapi huyu Yesu? Tukiambia Biblia ililetwa hapa kwa control, kuwadanganya, mnajikasirisha, mnaanza ku throw tantrums. Sasa bishaneni na hizi verses za Bible. Niambieni hizi Bible, hizi verses za Bible ambazo mnasoma mnasema ni kitabu cha Wakristo, bishaneni nazo basi. Kwa sababu basi inamaanisha Mungu pia anadanganya katika neno lake, kwa sababu mlisema in the beginning there was the word and the word was with God. So semeni hii Biblia inadanganya. Either mimi ndio nadanganya ama Biblia inadanganya ama nyinyi mkubali mmepotoka na mwanze kunifuata, tuwarudishe kwa njia ya Mwenyezi Mungu. So, mmenisikia?